Sana ndo mji ambao kitovu kikuu cha biashara Kariakoo. Unakizungumzia Kariakoo unazungumzia influence ya watu ambao wenye uchumi mkubwa sana wa kifedha. Naam. Naam.
Na tutambulishe namna ambavyo leo hii mmeifunga mitaa ya Gerezani na Kariakoo hapa, uzungumze na watazamaji wajue nini ambacho kimeendelea.
Kwanza awali ya yote nipende kumshukuru nafasi hii, nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutukubalia kuweza kufanya hamasa ya aina hii, na niwashukuru pia baadhi ya viongozi wa matawi ambao tumeambatana nao katika hafla hii ya kampeni ya mtaa kwa mtaa, duka kwa duka. Tunasema kadi bila malipo
Ni mzigo.
Is.
Yako.
Twende taratibu kidogo, nyumba usikie vizuri. Kadi bila malipo
Ni mzigo. Isemee klabu yako, changia klabu yako.
Asante sana. Kwa hiyo kama unavyosikia sauti za wananchi, na tumekubaliana tunajenga wenyewe klabu yetu Young Africans. Hakuna uwekezaji wa ujanja bilioni 89, bilioni 87. Sisi kama Young Africans tumejitamanisha kama wananchi. Na sote wananchi tuna nguvu kubwa sana. Tunapomoja jambo letu hatushindwi. Kwa hiyo leo tumeonyesha uwezo wa kifedha, tumeonyesha uwezo wetu pia wa kuichangia klabu yetu Young Africans kupitia kampeni ya tofali la nini?
La ubingwa.
Tofali la ubingwa. Kwa hiyo tofali la ubingwa nazungumzia ni ada ya wanachama shilingi 24,000. Kwa mwanachama mpya ambaye tunamsajili mpya 29,000, lakini kwa mwaka ada shilingi 24,000. Kwa hiyo leo sisi tawi la Yanga Gerezani Kariakoo tumeona huko umuhimu wa kuunga mkono viongozi wetu Young Africans kwa makubwa ambayo wanayafanya. Sisi tumepata bahati kubwa sana na Yanga. Na niwaambie tu wana Yanga Tanzania mzima wajue hili. Hakuna na sehemu ambayo tunapaswa kujivunia kama uongozi wa Young Africans kupitia Engineer Hersi Said na makamu wake Arafat Haji na wajumbe wa kamati ya utendaji. Wanafanya kazi kubwa sana. Sisi kama wanachama na viongozi wa matawi tunao sababu kubwa sana ya kuwaunga mkono viongozi wale watu wanafanya. Tunafurahia makombe matano msimu huu, tunafurahia kumfunga mtani kwa mara tano mfululizo. Kwa maana yake ni mafanikio makubwa sana kwa klabu yetu. Sisi kwa awali tulikuwa tunakebewa kwamba sisi hatuna hela usajili, hatuna, lakini leo tunaona sisi wote mashahidi. Sasa hivi analaumiwa nani? GSM, si ndio bwana? Na sasa hivi sisi tunaandaa ubingwa mpya wa 2025 26. Zile alama tena za GSM na mzee wangu Mangungu. Kwa hiyo wana Yanga Tanzania mzima tunaposema tulipe ada, maana yake tunaenda kuipa thamani klabu yetu Young Africans. Sasa hivi rais wetu Engineer Hersi ametuambia kwamba wapo kwenye mpango mkakati wa kutaja thamani ya klabu yetu Young Africans, kwa maana ya valuation ya klabu yetu. Tunapozungumzia valuation ya klabu yetu Young Africans, tunazungumzia thamani ya Young Africans. Kwa maana sasa hii thamani ya Yanga itaanzia sisi kwa wanachama. Thamani yetu sisi ni kulipa ada kwa wingi na kuwa na namba kubwa ya wanachama. Tukishakuwa na namba kubwa ya wanachama, maana yake sisi mwekezaji sio mmoja, wawekezaji ni watatu. Kwa hiyo sisi Young Africans kupitia matawi na wanachama tumeona iko haja ya kufanya hamasa ya duka kwa duka na mtaa kwa mtaa kuleta impact ya hili kampeni ya tofali la ubingwa 2025 26. Naam, kwa hiyo tunawapa nguvu kubwa viongozi wetu katika hilo wanalolifanya, na tunawaambia vijana wanaopenda Young Africans. Vijana wengi sasa hivi tumekuwa tunapiga kelele mitandaoni, lakini hatuna bondi kubwa na klabu yetu Young Africans. Bondi ya kwanza ni kulipa ada kwa mwanachama. Hii klabu sasa hivi tumepata viongozi vijana. Tunazungumzia Engineer Hersi na uongozi unaofuata. Ni vijana wote. Kwa hiyo kama ni vijana, sisi pia vijana tuamke sasa. Tuishike klabu yetu kama vijana, tuweze kusupport kile ambacho tunachoambiwa. Vijana wengi hawana kadi, vijana wengi hawalipi ada, vijana wengi wanaweka bando za 500 na shilingi 1000 kutokana na wachezaji na kutokana na viongozi. Hilo kitu tuachane nacho sasa hivi. Tutokane viongozi, tutokane na wachezaji kwa impact ambayo tunaweza kusema mimi ni mwanachama nalipa ada, at least unaweza una jambo la kuzungumza. Lakini kuzungumza kwako, kuzungumza kwa adabu. Ukizungumza kwa adabu viongozi watakusikiliza na wachezaji pia watakusikiliza. Lakini ukizungumza kwa matusi afu tena sio mwanachama, sio njia nzuri kwa kufikisha ujumbe kwenye klabu yetu. Kwa hiyo tunawapikia tena ujumbe wa viongozi wengine wa matawi mikoani na nchi nzima. Kampeni hii sio Gerezani Kariakoo peke yake. Kampeni hii nchi nzima tuendelee nayo, duka kwa duka, mtaa kwa mtaa. Sisi wa Tanzania wengi tuliokuwepo ni wagumu sana kuendea fursa. Mpaka tusukumwe ndio tuziendee hizo fursa. Kwa hiyo sisi Young Africans tumepata fursa kubwa sana. Tumeletewa mfumo mpya wa mabadiliko ambao tunasema transformation. Si ndio? Tumebadilishiwa mfumo mpya wa kuendesha klabu yetu Young Africans. Hii ni fursa kubwa sana. Maana yake kwanza sisi klabu yetu tumebadilishwa, tumebakishiwa sisi wanachama katika mikono yetu. Tuna maamuzi klabu yetu ina pesa au isiyo na pesa. Kama tunataka klabu yetu iwe na uchumi mkubwa wa kifedha, basi sisi tuanze kulipa ada ili klabu yetu ifanyaje iweze kuwa na uchumi mzuri. Kwa hiyo tunaposema kadi bila malipo
ni mzigo. Klabu yako, changia klabu yako.
Naam, sasa tunavyoelekea msimu wa 2025-26 tunaenda kupeleka maangamizi mengine. Leo hii tunazungumzia tuna mtu anaitwa Kouma Magic. Kouma Magic ni mtu ambaye tunazungumzia katika ardhi hii haijawahi kutokea mchezaji wa aina ile pale. Na ninavyokuambia ndugu yangu, mwalimu wa Young Africans anaitwa Romain Folz. Alafu tuna mtu anaitwa Celestine Yakuwa bado hajatambulishwa rasmi, lakini tunafahamu kwamba tayari jina lake lipo mikononi kwa Engineer Hersi Said. Lakini mbali na hiyo tuna mtu ambaye anakatakata umeme pale katikati. Ni mkorofi kweli kweli yani. Sisi watoto mtaani huku.
Ai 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 ai.
Unaona bana. Sisi watoto mtaani huku tunasema mtu yani mtu ambaye kala haja kubwa yani kwamba yani kachafukwa.
Yaani sumu ya panya inakausha, ile sumu ya panya inakausha.
Yani kachafukwa. Haya, anaitwa Conte. Conte, Bala Conte.
Bala Conte.
Bala Conte.
Ah.
Nafikiri huu msimu ndo msimu mwingine ambao tunaenda kulaumiwa Mangungu, tunaenda kulaumiwa GSM, tunaenda kulaumiwa na chama na kila mtu atalaumiwa kwa msimu 2025-26.
Kwa balaa ambalo wananchi mnaenda
Lakini kwa balaa ambalo tunaenda kulifanya msimu. Kwa hiyo katika
Barafu dogo kiongozi
lakini wao pia si wanasema wamesajili, wamemleta
wao, si wao.
nani msajili? Unajua sasa nikwambie kitu kimoja ambacho watu wengi wakifahamu. Simba mara nyingi inatisha kwenye usajili tu. Simba iko na sajili kama Madrid kama Barcelona, unaogopa kucheza nayo. Lakini msimu ukishaanza wa mashindano sasa rasmi, hapo sasa unasikia Rama anapewa Mangungu. Sasa Mangungu muone kwenye usajili, Mangungu muone kwenye usajili. Umuone Mangungu wala umuone si nani, umuone kwenye usajili. Lakini baada ya msimu kuanza na tunavyohitimisha msimu wa 2025-26 utasikia Rama anapelekwa nani. Sasa hivi Simba utaiogopa sana, utaambiwa Simba sasa kamchukua sijui Kante, utaambiwa sijui kamchukua sijui nani, lakini utashtuka kwa namna unavyozungumza. Sisi Young Africans tumebarikiwa, mpira tumehamisha mdomoni tumeweka uwanjani. Sasa hivi tumehamisha mpira mdomoni tumeweka wapi? Tumeweka uwanjani.
Ndugu mwandishi, samahani kurudi kwangu.
Wenzetu Simba wao mpira wao kwa mdomoni sana. Kwa hiyo kwenye maneno sisi Simba tuwashindi, wao mabingwa sana kuzungumza. Kwa hiyo sisi Young Africans tunaona leo mfano hai huu hapa. Sisi baada ya msimu hatusemangwi na mfadhili wetu GSM Gharibu Mohamed Saidi, tajiri huyo.
Karibu.
GSM.
GSM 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 GSM
GSM.
Hebu muonyeshe.
GSM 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 GSM.
SM. G. Sasa kwa tunachokizungumza ni mfano hai, kwa maana sisi klabu yetu tunaijenga wenyewe wananchi kwa ada shilingi 24,000 na kuandaa msimu mpya wa mashindano. Naam, karibu ndugu yangu
La mwisho labda kumalizia. Mwenyekiti ameoa.
mwenyekiti.
Wa wasemaji, sema mwenyekiti wa wasemaji.
Wasemaji hujamaliza.
Of course, kwanza sisi kama wanachama na wanayanga kwa ujumla Tanzania mzima tunamtakia la kheri katika jambo lake, maana ni ibada.
Naam.
Kuoa ni ibada moja, ibada kubwa sana, lakini sio ibada tu pekee. Kuoa pia ni starehe kubwa. Lakini sasa tunachotaka kumwambia
Na kuolewa vile vile, sio kuoa.
mwenyekiti kikubwa zaidi, tunachotaka kumwambia mwenyekiti katika hilo, sisi tutamtakia la heri. Unajua ndoa ina mambo mengi sana. Ndoa ina mitihani mingi sana. Na ndoa, katika ndoa mara nyingi wasema ndoa ashauriwe mtu. Kwa vile mwenyewe kashaona kwamba sasa anastahili sasa kuchukua jiko, na tunataka kumwambia ndoa sasa kutia mkono kizani. Ujue unachukua nini? Unaweza kuchukua almasi au ukachukua kanda mbili, huwezi kujua unachukua unatoka na nini humo ndani.
Muhimu upokee.
Au muhimu upokee unachokichukua. Yaani umetoa mkono kizani kwa umetoka nacho. Kwa hiyo unachokichukua ndo cha kwako. Kwa hiyo sisi tunamtakia kila la heri mwenyekiti, na sasa safari hii nafikiri baada ya kupata mwenzi, nafsi yake itatulia na ataendelea kutoa madini za madini za. Unaona dini iliyotupa sasa hivi hapa lini ni tofali la ubingwa.
Tofali la ubingwa.
Unajua Ally Kamwe ni mtu ambaye pia tunapaswa tumtumie vizuri katika Young Africans.
Yeah.
Sisi wana Yanga nasema tumepata bahati kuwa viongozi wa serikali na chama.
Kabisa.
Tumepata bahati kuwa na viongozi wa chama na serikali.
Na serikali.
Kwa hiyo viongozi tuwatumie vizuri sana sisi wana Yanga. Ndio maana sisi Tawi la Gerezani Kariakoo tuna kiu kubwa sana ya kuona klabu yetu inapiga hatua katika uchumi, lakini pia inapiga hatua kubwa pia ya maendeleo katika uwanja. Kwa hiyo tunaposema lipa ada mwanachama, maana yake sisi tunasupport kile ambacho tunafanyaje, tunachoambiwa na viongozi wetu. Kwa hiyo Ally Kamwe amekuja na idea nzuri sana, tofali la ubingwa. Tofali la ubingwa maana yake ni ada wanachama shilingi 24,000 kwa mwaka. Kwa hiyo kila mwana Yanga sasa hivi, kuanzia vijana, wazee na kila aina, mama, dada, tulipe ada, tuendelee kupata hizi furaha. Hizi furaha zina gharama. Hizi furaha tunazopata zina gharama kubwa mno. Kwa hiyo sisi Young Africans tuendelee kulipa ada, lakini leo tumepata wanachama wengi mno. Tumewafuata duka kwa duka, mtaa kwa mtaa. Tumevuna wanachama wengi sana. Tunashukuru sana kwa support yao, lakini haiishii hapa hii support, hii hamasa. Hii hamasa itaendelea tena mtaa kwa mtaa, tutaenda sasa huko Msongola, tutaenda Chanika, tutaenda wapi? Chena Solo Mvungu wapi ile? Ulongoni. Tutaenda Ulongoni. Tuna matawi mengi Dar es Salaam. Na Dar es Salaam ni kitovu kikuu cha Young Africans. Sisi tunataka tuwe mfano kwa mikoa minginewe. Sisi Dar es Salaam tukiwa tumelala, hata mikoa pia itafanyaje? Italala pia. Kwa hiyo lazima tuonyeshe sisi kama tuna kitu ambacho tunawashawishi mikoa mingine ili waweze kuamka na kulipa hizi ada, tuvune wanachama wengi. Kwa hiyo tunasema ada bila malipo
Ni mzigo. Semea klabu yako, changia klabu yako.
daima mbele.
Oye.
Asante.
Asanteni sana ndugu yangu waandishi wa habari kwa kutusapoti, kwa kutupokea. Karibuni tena na tena, tuendelee kushirikiana kwa kila jambo letu ambalo tutakuleteni mbele yenu, basi mtusapoti.
Uzuri gerezani nyumbani.
Gerezani nyumbani, na kuzungumzia gerezani ni kwa watoto wa mjini.
Hapa ndo nyumbani.
Watoto wa mjini, watoto mjini, nazungumzia watoto wa mjini ni watu ambao tunajitafutia fedha katika mazingira ambayo ya kutumia akili sawa na maneno. Kwa hiyo karibuni sana. Asante.
Na mjumbe kutoka tawi la Yanga Gerezani Kariakoo. Hii ni Yanga ya wanachama na wanachama wenyewe ndo kama hawa hapa.
Ndio sisi hapa.
Kadi bila malipo
Ni mzigo.
kadi bila yako, changia klabu yako.
Semea klabu yako, changia klabu yako.
E bwana, kwanza nashukuru sana uongozi wa matawi mbalimbali ambao umetupa sapoti, umetoka kwao na kuja hapa kuja kutupa sapoti tawi la Yanga Gerezani Kariakoo kwa kuweza kulifanikisha jambo letu kwa siku ya leo. Jamani, pongezi zenu kwanza. Asanteni sana.
Asante.
Hii Yanga ni ya wanachama, na kama wewe ni mwanachama basi lipia kadi yako, na ukishalipia kadi yako unawarahisishia viongozi wetu ikiongozwa na Engineer Hersi katika kuleta wachezaji wenye uwezo, wenye quality. Sasa ndio maana hawa wenzetu huko huwa wanapata tabu sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuleta wachezaji wenye
Kupewa.
wameletewa nani yule?
Wacheza
Wameletewa Soa. Tuendelee bwana. Rushaina.
Wa zamani wa Haji Saleh
Alafu kuna mmoja anaitwa Kipini katoka South Africa.
Wenzenu
huyo ndo Rushaina, kaka wa Haji Manara.
Mmeona yule Rushaina eh? Basi hiyo kwetu sisi
kwani wenzenu kina nani?
upande wa pili.
Makolo.
Makolo, ao makolo, ao makolo, ao makolo, ao makolo, Abiola. Eh bwana, nimemaliza. Asante.
Kwanza nitoe shukrani za dhati kabisa kwa tawi la Gerezani Kariakoo kwa kutambua hamasa ya kanda ya Ilala, wakawa na jambo lao wakatualika, nasi tukaitikia kwa lengo letu lilikuwa moja tu.
Asante sana.
Lengo la Gerezani ni tofali la ubingwa, nasi tumekuja kuanikiza kama wanachama na viongozi wa hamasa kanda ya Ilala kwa niaba ya tawi la Gerezani ili kuja kuleta nguvu, kutembelea nyumba mpaka nyumba, duka mpaka jumba. Lengo letu hii ni kadi ya Yanga African Sports Club, na sisi tulikuwa tumewatembelea. Lengo mwenye kadi kama hii auishe kadi yake wanachama, yule ambaye ana lengo letu alikuwa asajili wanachama. Hii ndio inasababisha ubingwa 25 26. Kwa hiyo baada ya kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwenye tawi la Gerezani, pia niwashukuru viongozi wa hamasa kanda ya Ilala. Hawa ni viongozi ambao wametoka kwenye matawi mbalimbali, yaani kila mmoja na tawi lake. Lakini wote tupo ndani ya Ilala na Gerezani Kariakoo ilipo ndani ya Ilala.
ya Ilala.
Kwa hiyo kwenye jambo la Ilala hamasa yupo.
Tupo na tunatamba nayo.
Kwa hiyo sisi hatuna mengi zaidi ya kusema tofauti na shukrani. Tunawashukuru sana Gerezani kwa kuona sisi tuna umuhimu kwenye hili jambo na sisi tumeshiriki kwa vile ambavyo uwezo wetu. Kama kuna sehemu yote tumeteleza basi watatusamehe, tutarekebisha.
Kadi bila malipo ni mzigo.
Ni mzigo.
Kadi bila malipo ni mzigo.
Ni mzigo.
Kupitia hili tuna yoyote mwenye hamasa ya kuendea kwenye jambo hili tofali la ubingwa ndani ya Ilala, nje ya Ilala, akituhitaji sisi tupo. Zaidi Ilala kwanza, kanda nyingine Yanga we!